Mtazamaji wa Digital News Tanzania, lakini pia Njombe TV Online, tuko hapa mkoani Njombe, tunakuletea matangazo haya kutoka kusini mwa Tanzania. Leo tunafanya mahojiano maalum na afisa kutoka taasisi ya TAHA ambayo inafanya vizuri sana hapa nchini Tanzania, ambayo inajihusisha na kusapoti ama kusaidia wakulima wa mazao mbalimbali ya mboga mboga na matunda. Njombe tunaweza kusema TAHA wamewekeza kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hivyo leo tunakutana hapa na afisa kutoka shirika hili, kutoka taasisi hii ya TAHA, atatueleza mambo mengi sana, namna gani TAHA wanafanya shughuli zao ndani ya mkoa wa Njombe, lakini pia tufahamu ni lini hasa walianza kujihusisha na shughuli hizi na tuone ile input ambayo wameiweka kwa wakulima kwa namna gani ambavyo imeweza kufanikiwa ndani ya mkoa wa Njombe. Sasa tuko naye hapa hii leo. Mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele, nyuma ya kamera mwenzangu ni Prosper Daudi Mfugare. Hii ni Digital News Tanzania na hii ni Njombe TV Online. Makala kama hizi tutaendelea kukuletea wakati wote tukikutana na taasisi mbalimbali, mashirika, lakini pia watu maarufu, lakini pia viongozi wengi tutakuwa tukifanya nao mahojiano hapa. Wao watakuwa wakituambia mambo mengi kuhusiana na mkoa wa Njombe. Leo tuko na Bwana Ernest Mwakareja. Karibu sana Bwana Ernest Mwakareja.
Asante, asante, asante ndugu mtangazaji.
Habari ya siku nyingi, naweza kusema hivyo.
Ni njema, tupo tunapambana.
Asante. Tumekuwa tukiona unafanya shughuli nyingi sana na wakulima. Sijui labda leo anayetazama anaweza akataka kufahamu hasa umekuwa ukifanya shughuli hizi chini ya taasisi ipi na lini umeanza kujihusisha na shughuli hizi za kilimo?
Okay. Mimi nafanya kazi kwenye taasisi ya TAHA na ambayo TAHA inafanya kazi Tanzania bara, lakini pia inafanya kazi Tanzania visiwani.
Okay.
Na kazi kubwa ambazo tumejikita nazo, tumejikita kwenye kazi mbalimbali, lakini sasa zinazohusiana na tuseme kilimo cha horticulture. Na mpaka sasa hivi unasema kama swali lako nilielewa, tuna miaka 20, zaidi ya miaka 21 kwenye tasnia hii ya horticulture.
20 years.
Na tumekuwa tukifanya kazi kwenye maeneo mbalimbali, kwenye mikoa ya nyanda za juu kusini, mikoa yote, lakini pia kama nilivyoeleza Tanzania nzima, lakini makao makuu ya TAHA yako Arusha.
Makao makuu ya TAHA kwa Tanzania yako Arusha.
Yako Arusha, lakini kila mahali unapokwenda kwenye hiyo mikoa yote ya Tanzania lazima kuna afisa na kuna mahali pengine unazikuta ofisi za TAHA zikifanya kazi maeneo hayo.
Safi, na sisi tunawapongeza. Tumeona input ambayo imeiwekeza kwa wananchi wakulima wa mkoa wa Njombe. Inaonekana kama taasisi mmewafikia kwa kiwango kikubwa sana wakulima.
Ni kweli, na tunaposema hivyo pia tunajivunia mchango mkubwa ambao kama taasisi ya TAHA imechangia na juhudi mbalimbali katika zao la parachichi, lakini sio parachichi peke yake, lakini tukizungumza zao la viazi, lakini tukizungumza mazao sasa hivi zao la kadamia, lakini pia bado tukiondoka zao la apple, na kama sasa hivi mwaka huu wa 2026 tuna zao value chain ya mwaka, yani tunasema tuna mnyororo wa thamani ya mwaka ambao huwa tu lazima tuende nao kwa mwaka na mwaka. Sasa hivi ni zao la maembe.
Tunapozungumzia mazao ya horticulture, pengine mtazamaji ambaye anatazama sasa hivi angetaka kufahamu mazao ya horticulture hasa ni mazao gani ambayo tunayazungumzia?
Sasa horticulture imegawanyika sehemu kubwa, kwa sababu tunaposema horticulture tunamaanisha kuna mazao ya viungo na vikolezo, lakini kuna mazao ya mizizi, kwa mfano viazi, majimbi, mihogo, hiyo ni kundi la pili. Lakini tuna zao la mboga mboga kama mboga mboga, lakini na matunda mengi ni yako kwenye hiyo picha ya pamoja kwenye mazao ya horticulture.
Na tumeona kwa mkoa wa Njombe mmeshiriki kikamilifu sana kwenye kuinua zao la parachichi, na wakulima wengi ndani ya mkoa wa Njombe ukiwauliza wanajivunia uwepo wa taasisi hii ya TAHA kwamba imewagusa moja kwa moja. Wakati fulani tumeona mkishiriki kwenye kuwajengea zile collection center na vitu kama hivyo. Kwa nini TAHA waliamua kujihusisha na mkoa wa Njombe au mikoa ya nyanda za juu kusini? Maana tumekuwa tukiona Mbeya, Iringa, Njombe.
Tunafanya kazi kwenye mikoa ya nyanda za juu kusini, lakini kama unavyoeleza ulivyosema, juhudi kwa mwaka tuliokuwa tunafanya, juhudi ziliwekwa kwenye mkoa wa Njombe kwa kujenga collection center 5 kwenye maeneo tofauti tofauti. Lengo kubwa ni kuongeza thamani ya bidhaa ambazo wakulima wamekuwa wakizizalisha ili ziweze kufika kwa mlaji, ikiwa na maana ili iweze kufikia mlaji moja kwa moja, kwamba ikiwa salama, bora, lakini haijaathiri haijaathiriwa na mazingira ikiwemo jua, mvua, sasa wadudu na vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikaathiri kwenye mazingira yao ya kila siku.
Twende kwenye zao ambalo kwa Njombe wenyewe wanaita dhahabu ya kijani. Naamini pamoja na kushiriki kwenye mazao mengi ya horticulture ndani ya mkoa wa Njombe, lakini mmewagusa zaidi wakulima wa zao la parachichi.
Ndio.
Tutazame zao la parachichi, nyinyi mnalionaje kama taasisi ya TAHA tangu mmeanza kujihusisha nalo mpaka hivi sasa?
Ni zao la kipaumbele pia kwenye taasisi. Tunaposema kwenye mazao ya kipaumbele ya taasisi, pia zao la parachichi ni zao la kipaumbele. Ndio maana unaona hata nguvu na jitihada nyingi zinawekezwa. Kwa mfano kama tulivyoeleza kujenga hizo collection center 5, lakini tuna pack house ambayo tumekuwa tukifanya nayo kazi kwa miaka mingi, ambayo ninaweza kusema na nikajivunia kwamba imechangia pengine ongezeko kubwa la pack house nyingi zilizoko leo kwenye mkoa wa Njombe, pengine hata Tanzania, kwa sababu wanunuzi wengi, wakulima wengi walipita pale kama kujifunza. Lakini tumekuwa tukifanya kazi mbalimbali na wadau, kwa mfano halmashauri mbalimbali za mkoa wa Njombe tumekuwa tukifanya nazo kazi moja kwa moja kwenye hayo maeneo. Unaona kwa mfano hayo maeneo uliyosema tunafanya kazi ya pamoja, kwamba tunakuwa na eneo tunalifanyia kazi, tunashirikiana. Ndio maana tunasema kwamba TAHA tunajivunia sana kufanya kazi na wakulima mkoa wa Njombe, lakini kufanya na wadau mbalimbali wanaopatikana kwenye mkoa wetu wa Njombe.
Labda pengine mtazamaji angetaka kufahamu, zao la parachichi limekuwa na nguvu kubwa ndani ya mkoa wa Njombe. Tumeona mambo mengi yametokea kwa kipindi kirefu, almost zaidi ya miaka 7 hivi sasa limekuwa likiperform vizuri.
Ndio.
Na kama taasisi bila shaka mtakuwa mmewekeza fedha nyingi sana kwenye kulisimamia zao lenyewe. Mnaonaje ile input mnayoweka, mnapata kuona faida, kwa maana ya sio faida ambayo kama taasisi mnatafuta, mnaona wakulima wakichanua, labda tuweze kutumia lugha hiyo?
Tunaona unaposema tumewekeza nguvu na fedha ni sahihi, nimekuelewa vizuri, lakini sisi ni kama tulivyosema hatutaki kupata faida. Tunachofanya ni kutoa huduma. Tunatoa huduma kwamba wakulima waweze kuzalisha, lakini pia ni kuongeza kipato cha kila mmoja mmoja, kwa sababu tunaenda pia na ajenda ya serikali ya kupunguza umaskini kwa kiwango kikubwa. Tunajaribu kupunguza umaskini kwa kaya, lakini kwa mkoa pia, kwamba tuwe na watu wengi ambao tukitoka hapo kwenda mahali mbalimbali tunajivunia kwamba kuna kazi kubwa kama taasisi ya TAHA imefanya kwa wakulima. Ndio maana ukiangalia kwa miaka ya miwili iliyopita nyuma tuliweza kusaidia wazalisha miche zaidi ya 80 ambao waliweza kulipiwa gharama mbalimbali ili waweze kuzalisha. Walipewa mafunzo, lakini waliweza kulipiwa gharama za kupata vyeti vya ithibati ya uzalishaji wa miche kutoka kwenye mamlaka zingine ambazo tunafanya nazo kazi moja kwa moja kwenye hayo maeneo mbalimbali ya uzalishaji wa zao la parachichi. Na hiyo nimesema sio kwamba ni Njombe tu, lakini kwenye hayo maeneo mbalimbali kuna watu wakulima ambao waliweza kupata mafunzo ili wapate kuwa na ithibati ili wazalishe miche iliyo bora ili kuwe na kilimo endelevu. Unapokuwa na miche bora na imekidhi viwango, tutakuwa na uhakika wa soko kwa zaidi ya miaka 10, 20 hadi 30 ijayo, kwamba miche iliyozalishwa na wakulima ambao tumekuwa tukitoa nao huduma au wazalisha miche mbalimbali ambao tumekuwa tukifanya nao kazi inakidhi viwango, lakini ikikidhi vigezo vya kimataifa. Ndio maana tunasema tunashirikiana moja kwa moja na mamlaka mbalimbali za kiserikali ambazo zinatoa mafunzo kama hao TOSCI moja kwa moja, ambao tumekuwa tukishirikiana kutoa mafunzo hayo ya uboreshaji wa miche na vipando.
Pengine kwenye eneo hili la uzalishaji wa miche, kwa namna gani mnaona ule mkakati wa serikali pamoja na wazalishaji wa miche na TOSCI, wadhibiti wa ubora wa hizi mbegu, kwa namna gani mnaona imekuwa na tija, kwa maana ya kwamba kwa wakulima, kwa sababu wanachukua miche iliyo bora kuipeleka shambani, tofauti na awali pengine walikuwa wanachukua miche kwa kila mtu?
Tunaiona kwa sababu moja, tumekuwa na uhakika wa wazalishaji kwamba tuna uwezo wa kujivunia kwamba tuna wazalishaji wa ndani ambao wamekizi vigezo, lakini pia ambao wana uwezo wa kuhakikishia wakulima kwamba wana miche bora lakini ya uhakika kwenye wanapoenda kuipanda, tofauti na mwanzo ambapo kila mtu anazalisha, ajui kikonyo kinatakiwa kiwaje, ajui kwamba nini tunasema kikonyo, tunasema kile kibebesheo cha kikonyo, ile mother rootstock, kwamba ni yana muundo gani, kwamba miti gani inafaa, Ndio maana tumekuwa tukiweka juhudi za pamoja na hizo mamlaka za kiserikali, lakini pia tumekuwa na mamlaka zingine tukifanya nazo kazi kama COPRA, ambao tumekuwa tukitembea kwenye kila baadhi ya kata kuona ni namna gani sasa tunafanya nao hawa wazalisha miche, lakini pia mashamba mbalimbali yanakuwa na uendelevu ulio wa uhakika.
Tukizungumzia ubora, tukiachilia mbali swala la miche, kuhusu tunda lenyewe la parachichi, mnaonaje kama taasisi mmekuwa mkisapoti zao lenyewe, ubora wa mazao yanayozalishwa ndani ya mkoa wa Njombe hivi sasa na yanaenda sokoni katika mataifa mbalimbali ukoje?
Ndio. Ndio. Ubora nafikiri ndio huu umesababisha soko linazidi kuongezeka. Kama tu ambavyo tunaweza kuzungumza, masoko yetu yale makubwa yamekuwa na yanakuwa kwa asilimia kubwa. Kwa mfano kwa mwaka wa 2023 soko la kwa mfano kwa soko la Ulaya tulifika kwa asilimia 40. Lakini kuna masoko kama India tulifika kwa asilimia 30. Lakini kuna masoko kama Afrika ya Kati na masoko mengine ambayo tulifika kwa asilimia 19 na 11, ambayo mpaka tunaamini mpaka kufika mwaka 2030 tutakuwa tumekimbia kwa kiwango kikubwa kuyafikia masoko mengi. Na kama ambavyo umeeleza kwamba kazi kubwa ambayo tumekuwa tukifanya na wakulima ni kuhakikisha kwamba wanazalisha kitu kizuri, lakini kitu bora ambacho kinalinda soko letu, lakini soko la ndani na soko la nje. Na kama unavyoona sasa hivi bado tunahamasisha wakulima kwanza kuliona soko letu la ndani kama ni soko la muhimu, na ndio soko la nje kama nalo pia ni muhimu zaidi.
Okay. Kwenye eneo hili la ubora bila shaka wako wakulima wakubwa ambao wapo ndani ya mkoa wa Njombe wamekuwa wakiwa wakulima viongozi.
Ndio.
Ukizungumzia watu kama kina Nemesi, watu kama kina Madebe, kina Msuya na baadhi ya wakulima wengine wakubwa ambao tunawafahamu.
Ndio.
Kwenye hili eneo la ubora wao wamekuwa viongozi, lakini wako wakulima ambao walikuja baadaye ambao wengine walifungua mashamba makubwa kabisa, lakini sasa hivi wameyatelekeza.
Ndio.
Kama taasisi hili mnaliona kwamba wako baadhi ya wakulima wametelekeza mashamba yao, na hii pengine inachangia kuharibu ubora wa lile zao la parachichi?
Kama yako mashamba yaliyotelekezwa, labda mpaka tufahamu sasa, lakini kwa sisi licha ya kufanya kazi na wakulima viongozi hao uliowataja, sio hao tu, tunafanya kazi na wakulima viongozi kwenye maeneo mbalimbali. Na kila maeneo kuna vikundi. Na mpaka tunazungumza kama sasa hivi kwa mimi kwa muda wa kwa mfano sasa hivi tumevihudumia tayari vikundi zaidi ya 40 ambavyo kila mkulima kiongozi amekuwa akipata mafunzo ili kwamba hata nikiwa sipo anaweza kuwasaidia. Lakini changamoto kubwa ambayo tunaiona ni kwamba uelewa wa namna ya matumizi sahihi ya viuatilifu yatumikaje, wakati gani na nini. Hizo ndio changamoto ndogo ndogo ambazo tumeshaziwekea mikakati. Lakini mikakati yake ni kwamba tunajitahidi kwamba tutoe elimu mbalimbali kutoka kwa wakulima wenyewe, wauza pembejeo na nini. Ndio maana tunasema elimu ipo na itaendelea kuwepo, kwamba kukimbia au kutokuwepo kwa hao unaoniambia hapo awali, ninaona labda pengine wakati mwingine ni changamoto ndogo ndogo, lakini wakulima wengi ni ambao wanatunza mashamba yao na wanayatunza kwa kiwango ambacho kinaridhisha na kinafikia masoko ya kimataifa.
Okay. Sijui labda tufahamu pia kwa namna gani kama taasisi mna mipango yenu ni ipi mlionayo hivi sasa, pengine labda unaweza kuzungumza kwa niaba ya taasisi kwamba mnafikisha elimu mbalimbali kwa hawa wakulima labda kupitia mafunzo na vitu kama hivyo.
Ni kweli kama ulivyosema, siwezi kusema kwamba kuisemea taasisi kwa sababu pia kuna viongozi ambao wanaweza kusemea, lakini tumekuwa tukifanya kazi kwenye maeneo makuu matatu. Kwenye eneo la kwanza tumekuwa tukitoa elimu bora ya uongezaji na yenye tija, kuboresha mazingira ya biashara ya tasnia parachichi yawe wezeshi na yawe yanafikika kwa urahisi. Lakini tumekuwa tukifungua fursa za masoko ya zao la parachichi na bidhaa zake. Tunaposema soko la parachichi, sio, unajua sasa hivi pia tuna viwanda vingi vya mafuta, ndio maana tunasema parachichi pamoja na bidhaa zake. Lakini kuboresha miundombinu ya masoko, ndio maana kama ulivyoelezea, kuboresha miundombinu ya masoko, tunavyo vituo hivyo vitano vya kukusanyia, lakini tunazo pakausi ambazo zimekuwa zikitumia kwa ajili ya kufungashia hayo mazao.
Mtu anaweza kuuliza labda pengine kama taasisi ni mafanikio gani makubwa ambayo mnajivunia ndani ya mkoa wa Njombe tangu mmeanza kusapoti wakulima?
Kufanya kazi na wakulima na kufanya kazi na wadau mbalimbali, hayo ni mafanikio makubwa kama taasisi tunaweza kujitokeza na kuona.
Naam. Makubwa sana.
Lakini kubwa zaidi ni kuona wakulima Wengi ambao ukiwasikia uliowataja na wengine wakikimbia kwa kiwango kikubwa kwamba tunao matajiri kutokana na zao la parachichi ambao wanawekeza sio zaidi tu kwenye parachichi, ambao parachichi zimewapatia pesa kuwekeza na vitu vingine na vingine na vingine vikubwa, lakini sababu ya kuwa na vitu vingine hivyo ni kuwa na zao la parachichi.
Na tuzungumzie ushiriki wa vijana kwenye mnyororo mzima wa thamani wa zao hili la parachichi, kwa sababu siku chache zilizopita nilikuwa pale Kifanya.
Ndio. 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 Ndio.
Kampuni moja iliwakusanya pale wakulima wa parachichi kata nzima, lakini mwitikio wa vijana ulikuwa mdogo sana. Nyinyi kama taasisi hili mnaliona na ushiriki wa vijana ukoje, na kama mnahisi uko mdogo, ni kipi mnaweza kuambia vijana?
Tumekuwa tukifanya kazi na vijana, lakini kama ulivyoelezea ni kuendelea kuhamasisha. Unajua vijana tunataka matokeo ya haraka lakini yenye tija. Sasa unajua pia zao letu mchakato wake mpaka kufikia mafanikio kidogo ni hatua. Sasa tunajaribu kuhamasisha vijana kupata fursa na kuona fursa kwenye zao la parachichi. Lakini unaposema tumewaingiza vijana, unapotaka kumtazama kijana tusimwangalie katika eneo tu la kulima. Tumekuwa na vijana ambao wamekuwa wakifanya kazi ya usafirishaji, lakini wamekuwa mawakala. Nafikiri kazi nyingi ya uwakala wa parachichi haitumiki na wazee. Kwa maanake mwitikio wa vijana ni mkubwa, na kama ulivyoeleza tunajaribu kuhamasisha. Nafikiri tu kama unavyosema serikali imekuwa ikitoa kipaumbele kwa vijana. Ndio maana unaona kwenye halmashauri tunazofanya kazi, kwa mfano za Njombe na hizo halmashauri za huku nyanda za juu ambazo nimekuwa nikifanya nazo kazi mara kwa mara, zinatoa ile 10% kwa vijana na walemavu na wakina mama. Lakini wa vijana wengi ndio wanachukua kwenda kuanzisha mashamba, wengine wanaenda kuanzisha kuanza biashara ya kilimo kwa nikiwa na maana ya kuanzisha hizi agent za ununuzi, wakala mbalimbali ambao wamekuwa wakifanywa na vijana kwa. Lakini bado tunahitaji kuweka nguvu na kuhamasisha. Nafikiri pia tunafanya kazi na serikali kuona ni namna gani vijana wanakuwa zaidi wanajihusisha moja kwa moja kwenye kilimo cha parachichi.
Kumekuwepo na changamoto, sijui kama taasisi mmeiona. Wakulima wananunua mbegu kutoka kwa mzalishaji kwa maana ya miche, akifika shambani akipanda ile miche inakauka, labda inatokea na changamoto nyingine. Mmeiona hii na mnafanya nini kuwafikia wakulima na kuwapa hizi elimu kuhakikisha kwamba wanatafuta miche bora, ama kuna mambo gani ya kuzingatia anapoandaa shamba na vitu kama hivi?
Sawa sawa, nimekuelewa. Kama ulivyoeleza ni kweli zipo, lakini kwa kutatua changamoto hiyo, ndio maana kama ulinielewa pale mwanzo nilisema tulishirikiana na mamlaka ya TOSCI kutoa mafunzo ambayo TAHA iligharamia watu 120. Lakini kwenye mkoa wa Njombe kama sikosei nina watu 56 ambao walipata mafunzo na ithibati. Na ndio hao tunawahamasisha wakulima kwenda kununua miche kwao, kwa sababu kwanza wamepata mafunzo, pili wamepata ithibati ya uzalishaji wa mbegu na hizo za kwa ajili ya kwenda na hiyo na miche kwa ajili ya uzalishaji wa parachichi. Ndio maana tunasema kwamba ili uweze kupata matokeo makubwa lazima kwanza ufahamu kwamba huyu mnunuzi wangu na kwenda kununua mbegu, je, amepata mafunzo na je anazalisha kwa ubora ule ambao mafunzo yameyapata na yamekuwa yakitolewa na wataalamu kama TAHA na wadau wengine mbalimbali.
Tuzungumzie swala la upotevu wa mazao kwenye huu mnyororo wenyewe wa zao la parachichi, na tumekuwa tukiona mara kadhaa mkitoa elimu kwa wakulima namna wanavyoweza kupunguza upotevu wa mazao. Mnavyoona hali ikoje ya upotevu wa mazao ndani ya mkoa wa Njombe kwa wakulima ambao wako hapa?
Siwezi kuwa na takwimu ya moja kwa moja mpaka sasa, lakini kitu ambacho naweza kukielezea kwamba tumejitahidi kutoa elimu kama ambavyo umeeleza, elimu mbalimbali kuhusu upotevu wa mazao. Lakini upotevu wa mazao tunapoanza kuzungumza, unachangiwa na vitu vingi. Kwanza unaanzia shambani kwenyewe, namna ulivyovunwa, namna ulivyotunza, namna ulivyosafirisha, namna ulivyofika kwa mlaji. Kwenye eneo la mlaji, namna ulivyoshushwa, namna ulivyotunzwa na mpaka unafikia ule mlaji wa mwisho. Hizo ni hatua sita ambazo zinapitia kwenye mnyororo wa thamani tunapozungumzia swala la upotevu wa mazao. Sasa kwa mkoa wa Njombe tumejitahidi. Kwa mfano tukizungumza kwenye zao la parachichi, nafikiri hata wewe umekuwa shahidi. Unaona jinsi ambavyo wakulima wamekuwa wakivuna, wanatumia vifaa ambavyo ni Vimekubalika. Kwa mfano wanatumia mikasi, wanatumia kreti kuvunia. Lakini maeneo kama ambavyo tumeweza, kuna maeneo machache ambayo tumeyafikia, hizo maeneo matano ambayo tumeweza kufanya nayo kazi moja kwa moja kwa kuwajengea hizo collection center, kwamba tuweze kuzuia upotevu wa mazao baada ya kuvuna, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukavuna ukaweka kwenye mvua au ukaweka kwenye jua, tayari pale ubora wa zao unapotea. Sasa kuwepo kwa zile collection center na zikatumika kama ambavyo tumesema kwa mazao hayo ya mboga mboga na matunda, umesaidia kupunguza upotevu kwa asilimia ambazo ni kwa sasa hivi tukizungumza, nikienda kwenye yale maeneo kwa asilimia 10 mpaka 20, lakini ni mpaka sasa tufanye tena utafiti thabiti kwamba kujua ni kwa namna gani tumeweza kuumaliza kwenye maeneo yetu haya ya mkoa.
Okay, mtazamaji wa Digital News Tanzania, bado tuko hapa tungali na mazungumzo na ndugu yetu kutoka taasisi ya TAHA. Tunazungumza naye hapa kufahamu mambo mengi zaidi kuhusiana na namna ambavyo zao la parachichi limekuwa na thamani ndani ya mkoa wa Njombe. Hivi labda nikiuliza swali, kwa mfano sasa hivi ukiwa na shilingi 500 unapata parachichi dukani ukienda Njombe?
Ndio. Hilo swali umeniuliza ni mtego.
Ehe.
Sasa hivi kutokana na hali ya soko wakulima wengi sasa hivi yapo kwa sababu pia, lakini bei
Parachichi najua ipo, lakini nikiwa na shilingi 500 ninaweza kununua parachichi kwenye duka la Njombe, au maparachichi yote wamechukua wamepeleka sokoni?
ni sawa. Unaweza kununua? Hapana, yako dukani, kwa sababu pia nafikiri unafahamu kwamba tuna kampeni pia ya lishe. Pamoja na kuwa na kampeni kubwa ya lishe, tunafanya pamoja na hiyo kwamba tunaanza kula sisi kwanza, lakini na wengine. Sasa huwezi kutoa kila kitu unakosa kula. Lazima tuwe nazo, lakini kama ulivyoeleza kwamba utashinda kupata 500, zipo za 500 zinapatikana.
Manake hapa nachozungumzia ni kuhusiana pia na bei ya parachichi sokoni hivi sasa. Hali ikoje kwa mwaka huu na mwaka uliopita? Kwa mfano mwaka jana watu wameuza kwa bei gani? Pengine watu wanakimbilia kupeleka mzigo wote sokoni, wanasahau hata lile tunda la kula.
Hapana, kama unavyofahamu mamlaka ya udhibiti wa nafaka na mazao mchanganyiko COPRA imekuwa ikitoa bei anzia. Bei anzia ya kilo kwa wakulima, kwamba bei anzia ilikuwa ni shilingi 2000, lakini ni bei ambayo unaenda kuanzia, sio bei ya kununulia, kwamba kwa maana hiyo unaweza kupeleka 2500, 2600, 700, 800 na kadhalika, kadiri ambavyo mnunuzi na soko lako lina mahitaji. Kwa maana hiyo sasa, kwa lugha hiyo kwamba soko limekaaje, kwa swala la bei, bei imekuwa imesetiwa na hiyo mamlaka kwamba tuwe na bei anzia, ili sasa mkulima apate manufaa makubwa ya kile anachokizalisha.
Lakini watu wanasema mwaka huu watu wameuza parachichi mpaka kiasi cha shilingi 3000 kwa kilo.
Ni sahihi, ni kweli.
Na mkulima mmoja nimemnukuu karibuni amesema anatarajia kuuza mpaka kwa shilingi 4000 5000 hapo mbele, na anasema atakuwa na subira katika kuvuna, kwa sababu wakulima wengine imesemekana kwamba wamekuwa wakiwahi kuvuna.
Ni sahihi.
Ana shida na hela bana, vuna kwa bei ya chini anauza, lakini wale ambao wanavumilia mpaka msimu unavyofika kama ambavyo serikali imeelekeza, anakuta anauza kwa bei nzuri.
Ni sahihi kabisa kama ulivyoeleza, ni iko hivyo. Kwa maana yake kwamba bei zinategemeana na msimu kama tulivyoeleza, na wakati na mahitaji ya soko. Kadiri mahitaji ya soko yanavyozidi kuwa makubwa, ndivyo gharama ya kufikia bidhaa inakuwa kubwa. Kwa maana hiyo tunatarajia kwamba kadiri muda unavyozidi kwenda, pengine itakuwa ikiongezeka kwa gharama hizo.
Ujio wa viwanda hapa, ujio wa viwanda ndani ya mkoa wa Njombe, tunafahamu tunavyo viwanda, tunazo pack house nyingi. Imesaidia vipi kuongeza thamani ya zao lenye la parachichi?
Kama ulivyosema, limekuwa na zamani kwa sababu kwamba kwanza limetufanya kwamba tuwe tutembee kifua mbele, kwa maana yake kwamba tuna kila parachichi tulionayo kwa yale madaraja. Kama unafahamu daraja la kwanza na daraja la pili na daraja la tatu ambayo yamekuwa yakipatikana, yote yana soko na yote yanatumika kwenye hayo matumizi mbalimbali, kwamba soko lake ni la uhakika na hakuna changamoto ya kusema kwamba labda nilikuwa na parachichi daraja hili nimeshindwa kumfikia mnunuzi. Wanunuzi wote wapo na wananunua kwa kufuata zile bei ambazo tumesema.
Mnaona hali hii inaenda kukuza uchumi wa mkoa wa Njombe?
Pakubwa sana, pakubwa sana. Moja kwanza kama mpaka unavyozungumza, kama tukirudi tu wingi wa pack house kwanza umeongeza ajira. Kwa mfano sasa hivi ajira, naamini kwamba vijana wengi ndio wanafanya kazi kwenye pack house. Kwa maana yake kuwepo kwa vijana wengi kwenye hiyo ajira, moja ni matokeo makubwa. Kwa maana yake tutakuwa na kundi kubwa la vijana ambao sio lazima wote tukimbilie kwenye eneo moja.
Ukirudi zamani wengi tulikuwa tunakimbilia kuendesha bodaboda, sasa hivi tumeshagawanyika. Kuna ambao watakuwa maagenti, lakini kuna ambao watafanya kazi kwenye mapack house kama ambavyo nimeelezea kwenye kufanya zile kazi za pale pack house za moja kwa moja ama za siku kwa siku.
Kwa hivyo ukitazama unaona Njombe kwenye parachichi tumepata kweli dhahabu ya kijani.
Ni kweli, na wakati mwingine huwa namsikia mheshimiwa mkuu wa mkoa akikuelezea kwamba sisi hatuna vijana wengi wanaoshinda kwenye mapuru, kwa sababu kila kijana aliyeko hapa amejiingiza kwenye mnyororo mmoja wapo. Kama hayuko kwenye mnyororo wa kulima shambani, basi atakuwa kwenye mnyororo wa kusafirisha. Kama sio mnyororo wa kusafirisha, basi atakuwa kwenye mnyororo wa kule paka kuongeza thamani. Kama hayuko pale, basi atakuwa kwenye safari ya kuzikusanya au kutoa elimu kwa wakulima na nini.
Tuzungumzie jitihada kwa ujumla za serikali ya mkoa wa Njombe.
Ndio.
Nyinyi kama taasisi mnaonaje? Na tumekuwa na mkuu wa mkoa hapa mara nyingi amekuwa akihamasisha wakulima, lakini pia amekuwa akionyesha mwanga kupeleka miundombinu maeneo ya mashamba ya wakulima. Serikali ya mkoa wa Njombe mnaonaje kwa namna ambavyo ina support kilimo?
Kama mimi mdau ambaye tunafanya kazi moja kwa moja na serikali, hapana, tunajivunia kuwa na viongozi ambao wanafahamu thamani na tija ya kuwa na wakulima bora lakini wenye nani. Ndio maana unaona sasa hivi hata vikao vingi vya mkuu wa mkoa vya maendeleo zamani vilivyokuwa vya maendeleo sasa hivi vimekuwa vipana. Ukienda kule kwenye vikao vile havizungumzi tu hoja ya barabara. Kama inazungumza barabara, inazungumzwa barabara inayopita kwenye makazi, lakini na ile inayofika shambani. Kama ni miundombinu ya maji inayofika shambani, lakini inayofika na kwenye makazi. Kwa maana hiyo tunaona mwitikio wa viongozi wetu ni mkubwa sana kiasi cha kwamba unatia hamasa kwa wakulima, lakini pia sisi wadau kuendelea kufanya kazi bega kwa bega kuhakikisha yale maono yalionayo na maono tulionayo yanafika pale tunapotaka.
Yanakamilika. Hivi kuna namna mtu anaweza kujiunga na taasisi au nyinyi mnahudumia wakulima wote
Tunafanya na wakulima wote, lakini tunafanya na wakulima ambao wako moja kwa moja na taasisi wamejiunga, ambao kama ulivyoelewa kwamba ni tunafanya wote, kwa maana yake hatubagui.
wamejiunga, ambao wamejiunga? Okay.
Isipokuwa sasa namna ya kutoa huduma, utakuta huyu mwanachama anapata zaidi ya kile ambacho matarajio, yani kwamba tuna kwa sababu ya ni mwanachama wa moja kwa moja
Anaweza kuwa anapata favor kidogo. Maana yake tuhamasishe pia wakulima wajaribu kujiunga ili wapate zile huduma za ugani na vitu vingine vingi, si ndivyo?
na kuwa wanachama wa TAHA. Ni sahihi kabisa, ni sahihi kabisa.
Shukran. Lakini pia nitaka kufahamu hapa jambo moja, wakati mnaingia kwenye zao la parachichi kwa mara huku kabla yani wakati mnaanza, hali ilikuwaje ukilinganisha na sasa?
Ndio. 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 Sasa hivi ndio maana tunasema hadi tunafika kwa sababu tumekuweko hapa kwa zaidi ya hiyo miaka niliyosema, tuko hapa kama ambavyo taasisi ina miaka 20 na zaidi, na sisi tumekuwa tuko hapa tukifanya kazi na wakulima. Moja ambalo naweza nikasema ni kwamba nimekuwa nikiona kadiri siku tunavyozidi kwenda kaya nyingi zikiwa na uzalishaji wa parachichi. Kwa maana hiyo ni jitihada na juhudi mbalimbali ambazo zimewekwa na taasisi, lakini pamoja na wadau wengine wa maendeleo ambao tumekuwa tukifanya nao kazi, lakini pia na serikali. Ndio maana unakuta kwenye hizi halmashauri kumekuwa na ugawaji mbalimbali wa miche bure. Lengo lote la pamoja ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na uzalishaji mkubwa lakini endelevu na wa uhakika.
Mtazamaji wa Digital News Tanzania na Njombe TV Online, tuko hapa na Bwana Ernest Mwakaleja, yeye anatoka katika taasisi ya TAHA. Tunazungumza naye mambo mengi sana kuhusiana na kilimo cha zao la parachichi. Tuko ukingoni kabisa. Kuna jambo lolote ambalo ungetamani labda kumwambia mtazamaji ama msikilizaji anayetufuatilia hivi sasa?
Kitu ambacho naweza kumwambia mtazamaji na msikilizaji, tunawakaribisha kwenye maonyesho ya Horti Africa. Horti Africa ambayo yatafanyika mwezi wa 11 kule Arusha, lakini uzinduzi wake utafanyika kule mwezi wa 8. Kwa maana yake utapoona hilo bango ambalo linahamasisha hivyo, basi kama mkulima ama mdau wa maendeleo na mdau wa kilimo sasa hiki cha mazao ya mboga mboga na matunda, basi tunakukaribisha kushiriki na kuweza kuona ni namna gani unaweza ukawa ni mmoja kati ya watu ambao wataleta matokeo kwenye hayo maonyesho makubwa ambayo tunatarajia yatafanyika.
Asante sana. Tumekamilisha mazungumzo na Bwana Ernest Mwakaleja kutoka taasisi ya TAHA, taasisi ambayo inajihusisha na usimamiaji wa Mazao mbalimbali ya kilimo ama wao wanaita horticulture. Tunakushukuru sana kwa kuweza kututazama. Hii ni Digital News Tanzania. Mwenzangu nyuma ya kamera ni Prosper Daudi Mfugare, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele. Unaweza kupata mahojiano haya kupitia Digital News ama Njombe TV Online. Asante sana, mpaka wakati mwingine.